Wanasema ukistaajabu ya Firauni utashangaa ya Musa, ama vice versa ukipenda vile ambavyo unataka kuiweka. Lakini bana, kuna huyu jamaa mmoja ambaye ametoka nchi inayojiita Equatorial Guinea, ameweza kupatikana na video takriban ya 400 video ambazo ni za ngono ambazo zinamuhusu yeye mwenyewe akiingiliana na wanawake tofauti tofauti, akifanya nao ngono sehemu tofauti tofauti. Ipo video ambayo inamuonyesha akifanya ngono kwenye mto, ipo video inamuonyesha akifanya ngono kwenye hoteli, na videos nyingi sana zinamuonyesha akifanya ngono ndani ya chumba ama ndani ya ofisi yake ambayo yeye yafanya kazi. Na huyu mtu yafanya kazi ndani ya serikali, na kitengo chake kile ambacho yafanya kazi kwenye ile serikali ya Equatorial Guinea ni kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya kuchunguza pesa inavyotumika ndani ya ile nchi. Sasa wale wafanyaji kazi wake, baadhi yao walikuwa ni watu ambao wanahusiana kwa njia moja au nyingine. Endapo mmoja wao alikuwa ni kama bibi ya kaka yake, mwingine alikuwa ni kama bibi ya mtu ambaye yamfahamu vizuri na ni mjamzito, lakini aliweza kulala nao huku akirekodi video yeye mwenyewe akijirekodi akiwaingia. Sitaki kuongea matusi, lakini what I want to mean is that yeye alirekodi video akiwaingilia bila hata kutumia protection, bila kutumia hata condom, acha niseme hivyo, ya kwamba aliwaingia hivi hivi. Mwenyewe nilipopata huu ujumbe jana, kwa sababu ulikuwa una trend sana kwenye mtandao wa X, nilibidi nianze kuangalia hizo video kwenye X, ziko kwenye Twitter. I'm sorry to say so, kwa sababu si sawa na sio sahihi, lakini it is what it is na ni information ambayo iko sahihi. Sasa nataka nikuambie kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea, na huyu jamaa anajiita Engoga from Equatorial Guinea ambaye anahusika na hizi story zote, na bana alipatikana na scandal fulani ambao ilibidi wale watu ama majasusi ambao wanaweza kuchunguza ile ofisi yake waweze kumchunguza, kumsimamisha kazi ili waweze kumchunguza kwa aidha kuna fedha fulani ambayo ilikuwa imepotea. Na ule uchunguzi ulipokuwa unaendelea, kwa sababu aliambiwa afasi simu zake na laptop zake ambazo zilikuwa zinatumika kazini na nyumbani ziliweza kuzuiwa ili zitafutiwe uchunguzi, yajulikane endapo ameiba zile pesa kweli au la. Ni story za siasa ndani ya ile nchi. Lakini baadaye wale watu ambao wanahusika na ule uchunguzi walipatana na vitu vingine ambavyo hawakuwa wako tayari kuvichunguza. Walipatana na hivyo vitu, hizo video kwenye laptop ya huyu jamaa, na huyu jamaa alisisitiza sana juu chini ya kwamba atalipa pesa yoyote ile ambayo hawa wachunguzi watahitaji, ili mradi hizo video wasizivujishe, yani hizo video zisienee. Na kwa sababu tunavyojua Waafrika wanavyopenda pesa, hawa wachunguzi waliitisha ile pesa walioitisha, na huyu jamaa akawapea ile pesa. Lakini baada ya kuwapea hiyo pesa, hawa jamaa hawakutosheka, walimwambia walipe tena ile pesa. Alimwambia yule jamaa alipe tena ile pesa ndio ili mradi zile video asizivujishe. Lakini jamaa ilifika wakati ya kwamba akaona hawa watu wanataka kuniweka maskini sasa, kama wanataka kuvujisha, nyinyi vujisheni roho safi, mimi pesa siwapei. Ndio hivyo basi, jamaa wakaaminisha, wakaamua kuvujisha hizi video moja baada ya moja, mpaka sasa tunavyoongea leo video takriban 300 tayari ziko kwenye mtandao zimevujishwa na kila mtu yuweza kuziona, atakayetaka kuziangalia yuweza akaziangalia. Na ni wanawake ambao ni wanawake wenye hadhi zao, ni wanawake ambao ni wanawake wenye ofisi zao kubwa kubwa wanaofahamika nchini, ni wanawake ambao huwezi dhani hata siku moja kwamba wanaweza fanya kitendo kama kile, ama hata dakika moja huwezi ukawadhania ya kwamba wanaweza kubali wakainamisha mauno yao wakaitoa uchi wao hadharani kwenye kamera na wakafanywa vituko ambavyo wamefanywa. Sasa serikali ya Equatorial Guinea imetoa tamko lake kupitia mwanachini wa rais na kusema hivi: "Given the abuse that has been shown on the social media in Equatorial Guinea in the recent days and remembering that the minister of solely and exclusive of carrying out the administrative work to support the country's development, sexual relations in the office are prohibited." Nguema stated, "Control mechanisms are already in place and anyone who is violate this rule again will be subjected to disciplinary proceeding for the decent conduct and will be dismissed from the job. Yani kufikia sahihi hawaja criticize kile kitendo ambacho jamaa amefanya, wala hawajakashifu kile kitendo ambacho huyu jamaa amekifanya. Kitu ambacho wamekashifu huyu jamaa kufanya kile kitendo ndani ya ofisi ya serikali. Wamesema kwamba haruhusiwi mtu yoyote kufanya ngono ndani ya ofisi ya serikali, lakini kulingana na wale wenyewe na wale majudges na wale malawyers ambao wako Equatorial Guinea, wamesema kwamba ngono inaruhusiwa kwa kila mtu ambaye amefikisha miaka 18 kuendelea, lakini endapo atafanya ngono kwa ridhaa bila kubaka mtu, iwe ni maelewano ya mwanamume na mwanamke, basi hakuna mtu ambaye atawashika ama hakuna mtu ambaye atachukulia sheria. Bora tu wawe wameridhiana wenyewe kwa wenyewe, no one is going to judge them at all. Lakini endapo mwanamume amembaka kwa nguvu mwanamke, basi sheria itachukua wakati wake, ama sheria itachukua mkondo wake. Ama mwanamume amefanya maksudi ili ampe ugonjwa yule mwanamke, ama mwanamke naye pia amefanya maksudi kulala na kijana ili ampe ugonjwa yule kijana, basi sheria itachukua mkondo wake. Na hivyo basi sheria mpya ambayo ameiweka sahihi ni kwamba endapo utaonekana unafanya mapenzi Equatorial Guinea ndani ya ofisi za serikali, basi utakosa kazi yako na sheria itachukua mkondo wake. So far mpaka sasa hawajasema kitu gani ambacho watamfanyia huyu jamaa, kwa sababu ni mzito kwenye serikali na anahusiana, ambaye baba yake pia yuko kwenye serikali ya East Africa, ya Afrika kwa ujumla, ambayo yashughulikia masuala ya pesa, naye pia hivyo hali kadhalika. Sasa nitakutajia baadhi ya wanawake ambao huyu jamaa amelala nao ambao ni maprominent na wajulikana. Mabibi za maministers, yani mabibi ya wa mawaziri wa ndani ya nchi ya Equatorial Guinea amelala nao, wengine wakiwa na ujauzito. Ama directors, some of the ladies who are directors in the Equatorial Guinea as a nation amelala nao. Solicitor General wives, yani jamani kichwa we. Okay, the wife of director of presidential security, yani yule mtu ambaye anashikilia kitengo cha security ama cha, yani yule mkubwa anayeshikilia kitengo cha security ama cha mapolisi wa security kwa rais, ofisi ya rais, bibi yake amelala na huyu jamaa. The wife of the Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali, bibi yake amelala na huyu jamaa. The daughter of the director general of police, mtoto wa mkubwa wa mapolisi, mtoto wa kike, yani mtoto wa kike ambaye babake ni mkubwa wa jeshi la polisi ndani ya nchi. Huyu jamaa amelala naye, na si kulala naye peke yake, kulala naye, kumwingia na kumrecord video live ili ionekane kila mahali. His uncle's pregnant wife, bibi ya ankoli yake na ni mjamzito, na akawafanya nini? Alala naye. Wives of several ministers as well as other married and pregnant women from the both side and outside the government. We, jamani, is this real? You cannot, there's no way that you can believe this until you see the videos. Mimi mara kwanza nilipopata na hizi story sikuiamini, nilikuwa naona kama watu wanamwekelea huyu jamaa. Jamaa mbona anaonekana decent? Jamaa mbona anaonekana yeye ni professional? Jamaa mbona anaonekana yeye ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa, anajua kitu gani ambacho anafanya kwenye society. Lakini mwisho wa siku ukiangalia ni jamaa mwenye ni chizi, ni jamaa mwenye ni fala nitasema. Utajua utajivuaje nguo wewe uonyeshe mjulusi wako wewe kwa wanawake, umfungue mwanamke huyu, uende kwa mwanamke huyu, almost 400 women, 400, wanawake 400 unaoingia wewe mtu mmoja. Hata kama jamani. So kitu cha kushangaza ama kitu ambacho wanasheria wa Equatorial Guinea ambao wamesema ama wametangaza ni kwamba huyu jamaa anafaa aende akapimwe ugonjwa wa zinaa, yani akapime magonjwa ya zinaa ili ajulikane endapo either ako na syphilis, ako na gonorrhea ama ako na ukimwi, na labda alikuwa na target yake ya kusambaza ugonjwa kwa hawa wanawake wote, na kama alikuwa na target ya kusambaza ugonjwa kwa hawa wanawake wote, some of them ama many of these ladies ambao amelala Nao wengi wao ni wanawake ambao tayari wameolewa ama ni wanawake tayari ambao wanamiliki familia. Na je, kama amelala nao kama vile ambavyo zile video chache 300 zilizotoka tayari zinaonyesha kwamba amelala nao bila kutumia mpira, bila kutumia protection, tayari ni dhahiri shahiri kuonyesha kwamba kama endapo akaona aina yoyote ya ugonjwa wa zinaa tayari ashaambukiza. Na kama ashaambukiza, kwa sababu kabla hizi video zitoke jana, wanaume wao ama wale mabwana zao walikuwa hawajui lolote wala chochote kuhusiana na kitu kama hichi, walikuwa wakiingiliana na mabibi zao wakijua mabibi zao wako sawa. Aje kama mabibi zao pia walikuwa wamechukua ugonjwa kwa huyu jamaa na mabibi zao wakasambaza ugonjwa kwa wanaume wao, na labda wanaume wao pia nao wana mpango wa kando, nao pia wakasambaza ugonjwa. Watu wangapi ambao wamepotea sasa ama watu wangapi ambao wameathirika sasa kwenye ile nchi? Na ujue hawa ni watu ambao ni wa mawaziri, ni watu ambao wanashikilia nyadhifa kubwa kubwa ndani ya serikali. Hawaishi tu peke yake pale, ni watu ambao wanasambaa ama ni watu ambao wanaenea, wanatembea dunia nzima. Ni watu ambao at the moment sasa tuna uhakika kabisa 100% that 50% of these ladies ama these women, kwa sababu ni maprominent, lazima wamefika Kenya. Na you cannot tell me that ya kwamba hawana mpango wa nje, astaghfirullah, kwa sababu kama mtu ni mambo yake ni mambo yake tu. Kama leo tumeona mpaka video amekubali arekodiwe video hivi akifanya hivi, ni kana mambo yake, amekubali, amezoea. Ish. Ladies, wanawake, hichi kitendo cha kurekodiana kilianza kitambo, na kilianzishwa na nani, na kitamalizwa na nani, na kitamalizika kwa njia gani? Ish. Mi at once unajua kwa tunasema kwamba ni wale wanawake ambao hawajitambui ama ni wale wanawake ambao akili zao hazijakomaa ndio wanafanya vitu kama hivyo, ama ndio wanakubali kuchezewa na wanaume ovyo ovyo, kurekodiwa akiwa kwenye kitanda au kwenye mapenzi. Lakini see, wife to Attorney General, mwanasheria mkubwa wa serikali, bibi yake huyu ni mtu ambaye ni msomi automatic. Ministers, ushasikia minister gani ambaye amechaguliwa na serikali ambaye hajasoma? Hmm? Members of parliament wanaenda wanavuliwa nguo, wanarekodiwa. I rest my case. It is what it is, guys. Just comment down there uniambie ni kitu gani ambacho kimekuingia kwa akili yako wewe ama kimekuingilia whatever, ama where are we heading as the world at the moment after kupata hino storia. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.